Na mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, I hope uko good and enjoy update kutoka hapa Dunia Digital. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuupdate kile ambacho kinajili kwenye mitandao ya kijamii, lakini kile ambacho kinajili katika dunia sasa hivi, na nimekuwa nikikusihi tu usiache kusubscribe, ku like, kushare na comment ili unapata update kutoka hapa Dunia Digital. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa na minong'ono ama vimezua minong'ono kupitia mitandao ya kijamii ni juu ya kauli ya Baba Askofu Dr. Frederick Shoo ambayo ameizungumza, na kauli yenyewe ni hii hapa ambayo ninakwenda kusikilizisha hapa ili upate kuelewa na kujua kile ambacho nimekuwa ninakwenda kukizungumza hapa. Kauli yenyewe ni hii hapa, isikilize kwa makini.
Naye Mama Samia hahitaji kupigiwa debe kwa njia zisizofaa, kwa sababu Mungu amekwisha kumweka ni rais wetu, sio tu wa kipindi hiki, bali kwa hiki kipindi kimoja. Na nishangaa mtasema Askofu Shoo unapiga siasa. Mimi nilionyeshwa na niliyasema mwanzo wa kuingia kwa rais. Wale wakisema mwanamke huyu sijui nini, nikawaambia hapana. Mungu amepanga iwe hivyo, na huyu ndiye atakuwa rais wetu na sisi tutamheshimu. Kuna wanaotamani kwamba amalizie kwa kipindi hiki. Na mimi nawauliza, kwa nini sio vipindi viwili? Ama rais wetu tumeweka historia nzuri tu. Kwa mujibu wa katiba, marais wanakaa vipindi viwili. Huyu mnasema aishie kipindi kimoja kwa kuwa ni mwanamke. Acheni hiyo, acheni hiyo. Ndugu zangu, ni kwa neema ya Mungu tumepewa rais huyu, na kwa neema hii hii atahitimisha kipindi hiki cha muhula wa kwanza, na kwa neema hiyo hiyo ataongoza salama.
Umeisikia hiyo kauli ambayo ameizungumza Dr. Frederick Shoo akiweka pengine ni mtazamo wake ama kile ambacho yeye mwenyewe amekiona ni sawa. Lakini sasa baada ya hapo akajitokeza Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa ambaye naye akazungumza, kauli yake ni hii hapa, isikilize alafu nitakuja kuzungumza kitu hapo.
Tuchague watu waadilifu na wazalendo. Mimi sisemi wachaguliwe watu wa chama chochote, mzalendo mwadilifu anayependa nchi, kwa sababu wote ninyi ni washarika wangu, wote ninyi ni wananchi na mnanitambua kama askofu. Kwa hiyo mimi nasema yoyote, lakini awe mwadilifu, mzalendo, anayeipenda nchi.
Yes, hiyo ni kauli ya Askofu Dr. Shoo. Kwa namna ambavyo inaonekana hizi ni kauli ambazo zimezungumzwa kwa siku moja. Sasa akaja akaandika Baba Askofu Dr. Benson Bagonza ambaye ni mkuu wa KKKT Diocese ya Karagwe. Ameandika mambo yake kama 10 hivi ambayo nitakwenda kusomea hapa. La kwanza ameonyesha kutokubaliana na Baba Askofu Frederick Shoo, akaandika KKKT ina mkuu wa kanisa mmoja tu, madereva wawili hawawezi kuendesha gari moja kwa wakati mmoja. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili akaandika hakuna cheo kinaitwa mkuu wa kanisa mstaafu, bali kuna aliyewahi kuwa mkuu wa kanisa. Malasusa amewahi kuwa mkuu wa kanisa na sasa amechaguliwa tena. Kama angekuwa mstaafu asingechaguliwa tena. Ukistaafu unapumzika. Pointi ya pili hiyo. Ya tatu akaandika ukipenda usipende kwa niaba, ukichukia usichukie kwa niaba, kila ulimi una uwezo wa kuonja wenyewe. La nne akaandika KKKT ni shirikisho la dayosisi 28 za Kiluteri. Ukitaka kusema kwa niaba ya shirikisho unashawishi wenzio, sio kuwaburuza. Yes, la nne. La tano akaandika naweza kumpenda Rais Samia na kukikosoa chama chake. Naweza kukipenda chama chake nikamkosoa yeye, lakini yote haya nitayasema Karagwe, sio ugenini. Wanyambo haturuhusu mgeni kupiga mluzi katika nyumba ya mwenyeji. Bwana. Ya sita akaandika kanisa lina wanachama wa vyama vyote na pia lina waumini wasio na vyama. Chadema msitutolee macho na CCM msishangilie. Shoka lipo shinani. Mti usiozaa matunda utakatwa. Haja kaandika namba 7, Rais Samia ana uwezo wa kujiharibia mwenyewe, tusimharibie.
Hajaomba msaada. Lipo kundi linalodhani linamsaidia kumbe linamharibia, na lipo kundi linalodhani linamharibia kumbe linamjenga. Akaja akaandika namba 8, kuna watu wanatumia dini kueneza siasa na kuna watu wanatumia siasa kueneza dini. Mimi sio mmoja wa watu hao wawili. Mimi natumia ujinga kueneza dini na siasa. Wajinga wenzangu ndio wananisikiliza na kunifuatilia. Wewe mjuaji kaa pembeni, tuendelee na safari. Namba 9 akasema, nikisema jambo mkashangilia mnanipa kiburi cha kusema bila kufikiri. Nizamu ya washangiliaji huja kwa kutafakari, si mihemko. Anayesema kweli hahitaji kukumbuka alisema nini jana, bali muongo anapaswa kuwa na kumbukumbu nzuri. Alafu akaja namba 10 akaandika, Mungu analipenda taifa hilo kuliko mtu yoyote au chama chochote. Tusiombe atuonyeshe anavyolipenda taifa letu, ina gharama nzito. Alafu pale chini akaandika, hata anayerudi nyuma ana mbele anakoelekea. Ukisifiwa kuwa na mbio, jihadhari usipite nyumbani kwenu. KKKT ina mkuu wa kanisa mmoja tu. Huyu ni Baba Askofu Benson Bagonza akiwa ameandika mtazamo wake. Na katika hili una maoni gani? Drop comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii ni Dunia Digital Update. Facebook @DuniaDigital, Instagram @DuniaDigital na TikTok na YouTube kwa jina la Dunia Digital.